Yes, okay, mambo vipi Luxury Mwanza, mambo vipi Tanzania? Once again kama kawaida hapa ni VOT Media. Asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, una like pia una comment kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda fresh pia, lakini nikwambie kwamba hii hapa ni VOT ENT, mimi naitwa Allen Sniper au vipi bana, behind the MFP. Lakini pia leo tuko na mwanetu hapa ndani ambaye ana jambo lake fulani vijipya bichi kabisa for the first time, akaona sehemu sahihi ambaye ni right kabisa kuitambulisha kwa mara ya kwanza ni VOT Media. So yuko hapa mjengoni, tutapiga naye story kibao, story mingi sana. Lakini pia nikwambie tuko na Happy Madini au vipi? Hawa ni wauzaji wa saa za kiume au vipi bana, saa za kike, pochi fulani hivi classic. Wako na viatu pia vya kike na vya kiume, bracelet fulani hivi noma kabisa, mawigi fulani vya kisasa. Unajua mtoto mzuri ukiwa umetoka lazima uzingatie pia muonekano na nini na vitu kama hivyo. Sasa Happy Madini wao wanaiongeza thamani yako, au sio bana? Wanapatikana kitaa fulani hivi cha New Mwanza Hotel, karibu na ukumbi wa harusi pale. Unaweza pia ukawachekecha kupitia Instagram yao ni Happy Madini, happy_madini_Mwanza, au sio? Utawapata hapo, au vipi bwana? So kama kawa kama kawiz, guess what bwana, tuko na Makolele is in the building.
Yeah. Koro my name Ting Sadidi Blackman Makolele Sakuru Madiba Abu Sumwa. Wananiita mtumbuizaji.
Bwana noma sana, niko na mtumbuizaji humu ndani, lakini pia Blackman, eh?
Yeah.
Yeah man. Hivi Makolele inamaanisha nini?
Makolele ni jina la mfalme, la uchifu.
Oh yeah.
Yani jina la koo yetu. Kwa babu yangu mimi alinipatia hilo jina kwa sababu
Okay, sogea kwenye mic kidogo.
Ya, ina maana nzima ya uongozi.
Uongozi.
Yeah.
Kwa lugha gani hiyo?
Hiyo ni Kikuria hicho.
Au vipi?
Yeah.
Ah, bwana.
Sini asili ya Washashi.
Yeah man.
Ndio.
Bwana noma sana, tuko na mfalme, tuko pia na kiongozi hapa ndani, tuko pia na Mr. Mtumbuizaji.
Yeah.
Au vipi bwana? Hayo yote au ni ya kwake au vipi bwana? Bwana niambie mzee wangu kuhusiana na harakati au vipi za muziki na vitu kama hivyo. Tuanzie hapo kwa sababu kuna ugumu kiasi gani kukaa kimya kwa muda mrefu kama ambavyo Makolele amekaa bwana?
Kuna ugumu kwa sababu mashabiki zako wanakuwa wanakumisi, wewe pia una misi kuachia kazi. Lakini mazingira yanakuja kwamba inabidi tu kama unahitaji kitu kizuri au kufanya vizuri ni lazima ujipe muda pia wa kujiandaa vizuri. Kujipanga kwa sababu tumekuwa tukifanya kwa udogo wetu muda mrefu sana. Sasa inafika kipindi ambacho tunaona game limechangamka.
Yeah, man.
Na sisi hata kama tunakuja sio kwa ukubwa sana, lakini tunafanya kitu kizuri ambacho watu wakikiona wanaweza kucompare na kitu cha watu wengine.
Au sio?
Yeah.
Bwana big time sana. Na of course kwa mara ya kwanza ulivyonicheki nini, personally nimeiangalia ngoma, ngoma ni kali.
Yeah,
imetoka video na audio kwa mara, yani umeamua ufumue mazima. Au sio? Tofauti na vile ambavyo wengi tunaona wanatoa audio, wakiona audio imeenda wanakuja nafanya video. Imekuwa kitu cha tofauti sana kwa Makolele. Hii imechagizwa na nini kuachia video pamoja na audio kwa pamoja?
Ya, naamini sana katika lugha ya picha kwa sababu sasa hizi tuko kwenye mambo ya social media, watu pia wanahitaji wakuone na watu wakikuona wakikuzingatia zaidi ndo brand yenyewe. Na unajisaidia we mwenyewe kuisukuma ile picha yako kwa watu kukufahamu kwa wingi. Kwa hiyo tunapofanya mziki tunakuwa tunafanya mziki, tunatafuta brand, tunatafuta mashabiki, ni lazima tujulikane. Kwa hiyo kwenye kazi zetu sisi kama upcoming artist tunahitaji sana pia video ili kujitambulisha kwa watu zaidi. Kwa hiyo kwa sasa nimerudi kwa video na audio kuachia kwa pamoja kwa sababu nahitaji niwafikie watu zaidi, watu wanitambue zaidi kwamba mimi ndo ninayefanya hizi kazi.
Au vipi?
Ya, kwa sababu kuna changamoto moja nakutana nayo. Mimi watu wengi huwa wakisikiliza na audio zangu wana wewe ndio umefanya?
Yeah.
Mimi. Kwa hiyo najua kumbe hawa haitakiwi niwasogezee audio.
Yeah man.
Ya, kumbe kuna watu wengi kama hawa.
Ya, au sio?
Yeah.
Yeah, bana, big time sana, big time sana. Au vipi bana? Ngoma inaitwa Usichoke.
Usichoke.
Yeah man. Asichoke nani?
Hapa kwenye Usichoke nimejaribu kuzungumzia, unajua kwenye maisha ya kawaida tunakuwa tuna wapenzi wetu na watu wengi sana, vijana wengi wanajitafuta.
Yeah. Yeah, man.
Kwa hiyo najaribu kumwambia yule mpenzi ambaye namuacha sehemu moja mimi kwenda sehemu nyingine kwamba asichoke kuniombea, asichoke kunipa mapenzi, kwamba umbali sio mwisho wa mapenzi yetu.
Yeah. Yeah, okay.
Kwamba tunaweza tukawa mbali lakini ni kwa sababu ya kutafuta, lakini tukijipata na kutengeneza misingi mizuri tunaweza tukaishi pamoja, tukaendelea kuenjoy zaidi na tukatengeneza familia iliyo bora.
Yeah.
Kwa hiyo nimejaribu kuangalia wale vijana ambao unajua saizi kuna changamoto sana ya mahusiano kwa vijana.
Yeah.
Ya kwamba wewe ukiwa Dar es Salaam, mtu akiwa Mwanza, mapenzi haliwezi kuwepo.
Penzi linakuwa limeisha kiivo.
Kwa hiyo najaribu kumwambia yule mpenzi wangu mimi usichoke. Ya usichoke, huku natafuta tu lakini nitarudi, maisha yataendelea.
Haina noma, ni real story ambayo imekukuta.
Niseme hivyo kwa sababu hata mimi mwenyewe na mahusiano lakini yako mbali na tuna miaka mingi tu sasa hivi.
Na mahusiano yako tu fresh.
Fresh tu.
Mtoto bado hajachoka.
Hajachoka.
Uko na wewe usinitanie, ngoja niingie studio nisisitize.
Lakini pia kuna my brother ana story yake nzuri sana ya mahusiano yake.
Yeah.
Yeye aliwahi yani mpaka amekuja kuonana na mke wake wa sasa.
Yeah, man.
Ni kwamba walikuwa wanawasiliana tu, lakini siku wanakuja kuishi ndo siku wanayoonana.
Acha bwana. Aise. Noma sana.
Kwa hiyo nikaona kumbe hivi vitu vipo na inabidi tuvizingatie zaidi.
Au vipi?
Yeah.
Okay. Nikikusikiliza pia kuna vitu vingi ambavyo of course vinanijia kichwani, au sio bana?
Yeah.
Nilisoma statement fulani hivi, by the way ilikuwa ni ya Kijapani kitu kama hicho. Wanasema kikawaida binadamu tuna sura tatu.
Yeah.
Sura ya kwanza ambayo nyie kama wasanii mnaonesha dunia nyie ni akina nani.
Yeah. Yeah.
Lakini sura ya pili ni ile sura ambayo wewe uionyeshi dunia, unaionyesha familia yako tu ambayo uko nayo karibu, kwa maana ya baba, mke wako, I mean girlfriend wako na vitu kama hivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini sura ya tatu unayo mwenyewe moyoni, au sio bwana?
Yeah.
So tizungumze hii sura ya tatu ambayo ina relate na muziki wako.
Yeah. Yeah.
Na kitu gani ambacho uliwahi kukipitia kwenye muziki ukasema da bwana, hiki nakitunza mwenyewe peke yangu tu na leo ungeamua kukishare hapa?
Vitu vingi sana tunapitia.
Yeah.
Ukiachana tu na mziki, ni maisha ya kawaida tunapitia vitu vingi, na tunapokuwa ni watu unavyosema tuna sura aina tofauti.
Yeah. Yeah, man.
Inabidi kuna baadhi ya watu wakikukosea ni rahisi kuambia, kama wazazi, kama familia, kama watoto wako, kama kaka, dada, bana hapa mmenikosea, na wakaweza kukupokea na wakaelewa kama wamekosea.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna watu wengine kama majamaa, kuna majamaa unaweza wakakukosea, ukawaambia umekosea, wakakosea kabisa. Kwa hiyo sometimes si tunachukulia kila situation inayotukuta kwenye maisha yetu, au mimi binafsi inayokuta kwenye maisha yangu nachukulia kama ukomavu, kama ni tatizo nitaangalia jinsi ya kulisolve ili niendelee, lakini mara nyingi huwa sipendi kumaindisha vitu.
Yeah. Yeah. Yeah, man.
Yeah.
I say nimependa sana. Nimependa sana hiyo namna ambayo unachukulia matatizo kama fursa pia.
Ya, yani ya kwamba unajua unapokuwa una mfano unasema natoka hapa labda naenda Dodoma, natoka Mwanza naenda Dodoma.
Yeah.
Ni lazima ujue kuna hatua, lazima utoke Mwanza uingie Shinyanga, uingie wapi wapi mpaka ufike Dodoma. Kwa hiyo ikitokea gari limefika Shinyanga, limepata ajali, lisikuzuie wewe au limepata tatizo lolote na wewe una nafasi ya kwenda Dodoma, kwamba inatakiwa ujichange nauli nyingine, upande gari lingine ili ufike Dodoma.
Yeah, okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi nachukulia matatizo kama hiyo mifano.
Yeah. Yeah, man, nakubali sana. Bwana, tuko na Makolele hapo ndani au vipi bwana? So hakikisha pia una like washikaji zetu wote kutokea ndani ya Luxury Mwanza.
Yeah.
Hivi ndivyo ambavyo tunafanya, tunawapa nafasi pia washikaji zetu ambao wako na vitu vyao ambavyo wanataka dunia waione, au sio bana?
Yeah.
So kitu kikubwa ambacho kimetoweka hapa siku ya leo ni Usichoke. Hii hapa ni brand new single kutokea kwa mshikaji wetu ambaye anaitwa Makolele. Au mdundo kaufanya nani huu?
Mdundo kafanya Shivo ambayo ni audio yote kuanzia beats, vocal, mixing, mastering, kila kitu.
Yeah.
Ameua Shivo.
Yeah.
Ya, lakini Video ameua Saimako.
Chupa. Yeah. Naona pia unatembea naye toka nimeangalia pia baadhi ya video zako, naona pia
Ya, ni kwa sababu sisi ni familia, unajua.
Yeah.
Mnapokutana kwenye maisha wote mnahitaji kufika sehemu fulani na kila mtu ana kitu chake.
Yeah, man.
Kama mnaweza kuconnect ili mkafika kwa pamoja, inakuwa nzuri sana zaidi. Kwa hiyo sisi ni familia, ndio maana unazidi kuona. Mimi naamini sana katika kufanya kazi na wale watu ambao tunaweza tukafanya kitu kizuri.
Yeah.
Ndio maana mara nyingi project zangu naamini wana vitu vizuri, naamini wana vitu vikubwa. Sometimes mazingira ndio yanafanya vitu vyetu vikubwa visionekane.
Yeah, man.
Lakini tunafanya kazi kwa sababu naamini kila mtu yuko vizuri kwenye upande wake.
Nakubali.
Yeah.
Yes, tuitambulishe track alafu tutaimba kidogo then tutamaliza na story na nini na vitu kama hivyo kwa ufupi kidogo, sio?
Yeah.
So tutambulishe brand new single hapo, tutaimba pia.
Sawa sawa.
Okay?
Yeah. Naitwa Makolele Blackman.
Yeah, man.
Yani mwanamuziki kutokea Mwanza, Tanzania. Na wimbo wangu leo nimeuleta hapa VOT Media. So leo tumekuja kuenjoy hapa na kusikiliza mziki mzuri.
Yeah.
So mashabiki zangu wote naomba mnipokee kwa mikono miwili na mnisapoti, msichoke kusapoti kazi nzuri.
Okay, ladies, guys and gentlemen, Makolele is in building, ngoma inaitwa Usichoke. Tunaangalia yale yaliyomo yamo au vipi? So tunaimba hapa track kwa uchache sana, alafu then maangamizi yote yanahamia pale YouTube au vipi bwana? Tutaimalizia pia, lakini kwa sasa okay, sawa. Bwana, hiyo hapo ni ngoma mpya au sio bwana? Inaitwa Makolele brand new song. Ngoma inaitwa Usichoke au vipi bwana? Kama ambavyo umesikiliza hapo ndani, anamwambia mtoto mzuri kwamba usinichoke bwana au vipi? Yeah, man. Of course mimi nimependa sana the way ambavyo una switch na nini na vitu kama hivyo. Nani ambaye anakuinspire sana?
Mimi mtu aliye inspire sana ku switch ni marehemu sasa hivi.
By the way, rest in peace.
Yeah, alikuwa ni manager wangu anaitwa Adam Kabeta.
Yeah.
Yeah, nilikuwa kuna kipindi nilikuwa chini ya nilikuwa nasimamiwa kwenye label moja inaitwa Mtipesa. So alikuwa ni manager wangu. Mimi nilikuwa nachana, nilikuwa naimba lakini nilikuwa nachana sana.
Yeah.
Akawa ananiambia unajua kwa saizi muziki ulipofikia nini, kama watu wanaoimba wanapiga sana hela.
Yeah.
Kwa nini tusiwekeze kwenye kuimba?
Yeah,
kwa akawa anajaribu sana kuni switch, kuniweka kwenye beats za afro beats. So mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nishaanza kuimba bongo flavor hizi, naimba dance. Kwa hiyo akaniongezea pia afro beats na vitu vingine. Kwa hiyo alinichangia sana kwenye muziki wangu, maana tulikuwa tunabishana sana. Kila nikimpelekea wimbo ananiambia hapana.
Yeah.
Huu hamna, jitahidi sana uwe mzuri kwenye mkali kwenye melody, kwenye yani jitahidi kwenye melody uwe mkali kwenye kuarrange nyimbo zako. Kwa hiyo yeye alinijenga zaidi na kwangu yeye ni inspiration kubwa sana. RIP my brother Adam Kabeta.
Yeah, man.
Yeah.
Rest in peace brother. Of course nimeona pia melody fulani vya kinyama kabisa.
Yeah.
Okay, aina noma. Tulipewa dakika 15 by the way zinakwenda kuishia hivi, lakini mabibi na mabwana, ngoma inaitwa Usichoke. Of course inapatikana YouTube sasa hivi na
Yeah.
Uliniambia pia unachana. Kabla tujafunga session, nataka nisikilize kwanza unyama wako kwenye michano au vipi?
Yeah, sio kuchana tu, tunafanya dance, tunaimba, tuna rap. So ni kwa sababu mimi ni mwanamuziki, sina mipaka kwenye muziki wangu.
Nakubali.
Ya, kwamba mradi sivunji sheria za nchi, naweza nikafanya kila kitu. Nahitaji ni show kwa mashabiki zangu ili wapende, wa enjoy zaidi kile kitu ambacho Mungu kanibariki.
Okay.
Yeah.
Aina noma. Beat unaisikia hiyo?
Yeah, naisikia.
Tunaweza tukapita au sio?
Yeah, Mako Star, Mako She, Mako Lele, Mako Rasta, Mako Kacha, mtu wa misele, salamu, peace kwa my brother Mako Sai, vipi hali, usijali kuhusu mimi Mako shwari. Ukimwona Mako Sharp Dodo anazingatia kapile, anazingatia sotojo. Asubuhi mkate Blue Band avocado, akihisi homa ni push up no panado. Kwenye kushaini Mako tamkataa, mwana Jerusalem kila kodi na mkaa.
Yuko simple Mako anaga zarau. Mako anaga zarau ya kama mtu wa kuheshimu usiheshimu, ukijua tu kuheshimu we jiheshimu.
Anaga dharau.
Sasa nitakuheshimu vipi na uniheshimu?
Simu.
Ukitaka nikuheshimu we niheshimu.
Yeshimu.
Naheshimu wakubwa, naheshimu watoto, naheshimu pesa kwa kuheshimu changamoto. Nikiheshimu wewe naheshimu na dada yako, naheshimu changu ndo maana naheshimu chako.
Woo.
Wapishi nyinyi hivi mnapika nini?
Whoa.
Sufuria kubwa, wali mdogo, ukoko mwingi.
Okay. Haina noma. Bwana, itakiwa uje drop bars by the way.
Yeah. Wanaopenda wachache, wanaochezea ni wengi.
Oh.
Napenda madem hila kuwachezea spendi, na bebe mmoja tu wa kuchezea bedi, sio zile pisi zenu ambazo wanachezea wengi. Kitu napenda mimi ni kuchezea benki, kutekenya mashine, mambo ya kuichezea cheki.
Wewe.
Nirudi Uswazi nianze kuichezea chenchi, pembeni mama yako mdogo anaichezea dread.
Acha, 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 dread ushazitoa. Bwana ni Makolele au sio? Ana switch pia na rap na vitu kama hivyo, lakini kitu kizuri kwamba nikwambie Makolele ni kwamba sasa hivi VOT Media bana tuna kilinge by the way kinaitwa Drop Bars Kitaa ambacho kinafanyika kila siku ya Jumapili.
Yeah. Yeah.
Mishale, I mean maeneo fulani hapo yenye Nyegezi Corner au sio?
Yeah.
Watu wanachana sana pale nani na vitu kama hivyo. So mi naona kitu na kitu kikubwa ni kwamba mshindi ambaye anafanya vizuri by the way, mshindi wa mwezi hapa tuna studio pia. Kwa hiyo anaingia studio ana rekodi.
Yeah. Yeah.
Umenielewa, free kabisa, bure kabisa kupitia platform ya Drop Bars Kitaa.
Yeah.
Lakini nilivyoona kwa hiki ambacho umekifanya
Yeah. Kwa sababu sisi kwa Mwanza hapa nafurahi sana mmerudisha vilinge, kwa sababu sisi kwa Mwanza tulikuwa waasisi wa vilinge, tumefanya sana vilinge, vilinge vimetulea, vimetukutanisha na watu wengi.
itakuwa noma sana. Yeah. Yeah man. Yeah. Yeah man.
Kwa hiyo naamini katika vilinge. Kwa hiyo kama tunafanya VOT wameamua kuleta kilinge, ni kwamba wameona mbali zaidi.
Yeah.
Kuna vipaji ambavyo watu hawavifikii, lakini kilinge kinafikia vipaji ambavyo hata watu wengine hawawezi kuvifikia.
Haina noma.
Yeah.
Bwana noma sana Makolele zini building. Na washikaji wakitaka kukupata na kupataje?
Wakiingia YouTube hapo unaandika Makolele Blackman, so utapata ngoma zangu zote, playlist zote utaenjoy.
Yeah.
Pia kwenye mitandao yote mingine natumia hilo hilo jina Makolele Blackman. Kwa hiyo wakinipata hapo, ma stories zingine zitaendelea.
Au vipi? Au sio?
Yeah.
Bwana big time sana, big time. Mchekeche mshikaji kupitia mitandao yake ya kijamii, Makolele Blackman au vipi?
Yeah.
Instagram, lakini pale goma letu usichoke liko pale YouTube au vipi? Kichupa pia kimetoka kama zawadi, audio pamoja na video tumefumua zote mazima. Cha mwisho cha kuzungumza na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Ya, cha mwisho ni kwamba mwaka huu mimi nimeamua kwamba saizi ngoma ni back to back. Kwa hiyo tutaendelea kuenjoy mziki mzuri, wasichoke kunisupport, wasichoke kusupport mziki mzuri. Nina vitu vingi sana. Kwa hiyo wasubscribe channel zangu hizo za YouTube, pia wafollow kurasa zangu zote za kijamii, za mitandao ya kijamii na vitu vingi sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa support yao pia asante VOT Media kwa nafasi nzuri pia.
Au sio? Haina noma. La kizushi ni kitu gani ambacho unakithamini sana?
Amen. Utu na ya utu, kwa sababu upendo, utu, mtu mwenye utu ana upendo.
Okay.
Kwa hiyo upendo ndio nguzo kubwa ya maisha, na Mungu wetu ni upendo na ameketi katika upendo. Kwa hiyo mimi naamini katika love, katika utu, kwa sababu upendo unazaa vitu vingi: utu, ukarimu, busara, huruma na kila kitu.
Yeah man. Yeah man.
Kwa hiyo naamini sana katika love.
Haina noma. Moja kati ya kitu ambacho Makolele ametuacha nacho ni kwamba tuamini kwenye love, tuamini pia, amini, tuamini kwenye utu, au sio? Ukiwa na utu utakuwa na upendo, utaishi fresh na washikaji zako, kwa sababu kwenye upendo kila kitu kinafika pale, au vipi bana?
Amen.
Asante pia kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia VOT Media kupitia Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia YouTube live sasa hivi, au vipi bana? Lakini pia Drop Bars Kitaa ina happen kila siku ya Jumapili kuanzia mishale fulani vya saa 9 mpaka mida fulani vya saa 11, I mean saa 1 jioni. Hakikisha unatokea pale kipande fulani hivi cha Nyegezi Corner kwa ajili ya kushow love, ni kila siku ya Jumapili. Asante nyingi pia ziende kwao Happy Madini kutokea kipande fulani hivi cha Mwanza Hoteli pale karibu na ukumbi wa harusi, wanauza mavieni vieni, masaa fulani vya kinyama kabisa, au sio bwana? Hereni, cheni na staff zote ambazo zinakuongezea thamani. Big shout out pia kwa Mama Sabrina Fashion kutokea kipande fulani hivi cha mtaa wa Kaluta pale, wanalipendezesha geto lako, Wanatufanya sisi sasa hivi tu enjoy na Usichoke ya Makolele. Au vipi bwana? Bwana, big time kwa wote ambao mna show love, au vipi? Mimi naitwa Allen Sniper, ALENSIPER, kupitia Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia nyuma ya kamera naitwa Comic Cliff. Unaweza pia ukamcheki kupitia kwenye vyanzo vyake. See you next time, but for now we out.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.